Mpendwa wewe unayefuatilia masomo haya ya siku 10 za maombi, ninakusalimu kwa jina lipitalo majina yote. Hili si jina la mtu awaye yote, bali ni jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Ninakualika katika mfululizo wa masomo haya ya siku 10 za maombi kwa mwaka wa 2025. Kumbuka neno kuu katika siku hizi 10 za maombi linasema bali wewe usalipo. Tumekuwa na masomo kuanzia siku ya kwanza hadi siku ya 6, na leo ni siku ya 7 kati ya hizi siku 10 za maombi, Januari 14 ya mwaka 2025. Hebu tuombe. Lihimidiwe jina lako ewe Baba yetu uketie mahali pasili juu mbinguni. Watoto wako wa kiume na wa kike tumekuja tena miguuni pako. Leo tumekuja na shukrani. Tunakushukuru kwa sababu umekuwa ukitufundisha kuomba. Tunakushukuru kwa sababu umejibu tulipoomba. Tunaamini kwamba utaendelea kuwa pamoja nasi, utaendelea kutuimarisha na kukaa wakati wote pamoja nasi. Endelea kutuongoza ukitulinda katika jina la Yesu. Amina. Mada ya leo inasema mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Fungu elekezi ni Yeremia 29 aya 11. Neno la Mungu linasema, maana nayajua mawazo ninayowawazia ninyi, asema Bwana, ni mawazo ya amani wala si ya mabaya, kuwapa ninyi tumaini siku zenu za mwisho. Yeye ni Bwana. Wote tunayo mipango ya muda mrefu na ya kila siku. Katika maombi yetu mara nyingi tunamwomba Mungu kusaidia na kubariki mipango yetu badala ya kutafuta mipango ya Mungu. Mungu anasema, nayajua mawazo ninayowawazia ninyi, Yeremia 29 aya 11. Ili kupata baraka na uwezo wa Mungu, lazima ufuate mpango wake. Katika maombi, tunamwagiza Mungu kufanya kana kwamba sisi ni Bwana na yeye ni mtumwa. Kumbuka kuwa yeye ni Mungu, yeye ni Bwana. Anapaswa kutuagiza nini cha kufanya. Kila siku jiweke wakfu kwa Mungu kwa ajili ya siku hiyo. Salimisha mipango yako yote kwake ili itimilizwe au ili itolewe kama ambavyo mapenzi yake yataonesha. Ndivyo ambavyo siku kwa siku utakuwa ukiyatoa maisha yako kwenye mikono ya Mungu. Steps to Christ ukurasa wa 70. Kumbuka usemi huu katika sala ya Bwana: mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Huko mbinguni malaika wanamtumikia Mungu, anawapatia kazi ya kufanya nao wanaifanya. Jibu lao ni hili: ndiyo Bwana, na kisha wanaenda kufanya. Hakuna hata mmoja wao anayemwambia Mungu nini cha kufanya. Hakuna anayehoji au kusema nina kazi nyingi au nitaifanya baadaye. Hakuna anayelalama kwa kusema sina uwezo au ninalo wazo jema zaidi. Anapomwambia malaika kufanya kitu wanafanya, wakijua kwamba yeye anatoa uweza wote muhimu wanaohitaji. Siku moja mimi na mke wangu tulikuwa na safari ya kuendesha kwa saa 11. Kama kawaida, tuliomba mpango wa Mungu kwa ajili ya siku hiyo na kumwomba yeye atuoneshe fursa za kutumika. Takribani saa 5 baadaye tukiwa safarini, mchungaji rafiki mwema alinipigia simu. Niombee, alisema. Ninapaswa kwenda Cuba kwa ajili ya uinjilisti, lakini gari langu limeharibika na basi halikuja. Nilijua kuwa alikuwa akiishi katika eneo tulikokuwa tunapita wakati huo. Kwa hiyo nilisema, kwani unaishi wapi katika eneo hili? Alinielekeza pa kuingilia. Tulipokuwa bado tunaongea, nilifika mahali pa kuingilia. Tumefika hapa, nilisema kwa mshangao. Inawezekanaje? Aliuliza. Unaishi umbali wa kuendesha gari kwa saa 5 kutoka kwangu upande wa kaskazini. Tulifuata njia ile, tukafika nyumbani kwake. Tukamchukua na kumpeleka mpaka uwanja wa ndege. Akapanda ndege na kwenda zake Cuba. Mara nyingi tumeendelea kujitahidi na kushindwa katika juhudi zetu kwa sababu tunatenda kwa mipango yetu wenyewe. Lakini hatujui vizuri kila kitu. Hatujui yajayo. Mungu anajua na anatupenda. Wengi sana Katika kupanga kwa ajili ya siku njema zijazo, hushindwa kabisa. Mruhusu Mungu akupangie. Mungu kamwe hawaongozi watoto wake kinyume na vile ambavyo wangechagua kuongozwa. Kama wangeweza kuona mwisho tangu mwanzo na kutambua utukufu wa kusudi wanalolitimiza kama watendakazi pamoja na yeye. The Ministry of Healing, ukurasa wa 479. Ili kufanya mapenzi ya Mungu ni lazima uyafahamu. Kwa hiyo unapaswa pia kusikiliza uwapo katika maombi. Kile Mungu anachokuambia ni muhimu zaidi kuliko kile unachomweleza. Sisi tunapaswa kuwa na uzoefu binafsi katika kupata kujua mapenzi ya Mungu. Tunalazimika kila mmoja kumsikia yeye akizungumza moyoni. Wakati kila sauti imenyamazishwa na katika ukimya tunamngoja yeye. Ukimya wa Roho unaifanya sauti ya Mungu kusikika vizuri. The Ministry of Healing, ukurasa wa 58. Kwa njia ya maombi tunazungumza na Mungu, na kwa njia ya neno Mungu anasema nasi. Maombi na usomaji wa neno daima huenda pamoja. Kamwe havipaswi kutenganishwa. Biblia ni sauti ya Mungu akisema nasi, dhahiri tu kama vile ambavyo tungeisikiliza kwa masikio yetu. Testimonies for the Church, Volume 6, ukurasa wa 393. Kwa hakika tunaweza kumwambia yeye mahitaji yetu. Tunaambiwa kuweka mahitaji yetu yote juu yake. Petro wa kwanza sura ya 5 aya 7. Hakuna kosa lolote katika kumwomba msaada. Hata hivyo, haumjulishi Mungu kuhusu jambo ambalo bado halijui. Badala yake, unampatia yeye ukubali wako ili akusaidie. Mungu alitupatia uhuru wa kuchagua na anaheshimu chaguzi zetu. Kamwe hataingilia kati kwa kulazimisha mapenzi yake kwetu. Anatusubiria mpaka pale tunapoomba, tunapochagua msaada wake na kisha huingilia kati. Omba, soma neno, litafakari neno. Wasilisha mahitaji na mipango yako na uombe kwa ajili ya maelekezo na mwongozo. Ifanye mipango ya Mungu kuwa kipaumbele chako. Mtafute Mungu kwanza, kisha uamini kwamba atakupatia mahitaji yako yote kama alivyoahidi. Mathayo sura ya 6 aya 33. Kuwa tayari kumtumikia na kufuata mapenzi yake. Sema, mimi hapa Bwana, unitume leo. Mapenzi yako yatimizwe katika maisha yangu leo. Hebu tuombe pamoja. Muda wa maombi dakika 30 hadi 45. Vikundi vyote vya maombi vina njia tofauti za kuomba pamoja. Tunawahimiza kutumia dakika 30 hadi 45 zinazofuata katika maombi ya pamoja kwa njia yoyote ambayo Roho Mtakatifu anaongoza. Tunahimiza maombi mafupi ya wazi, sentensi 1 hadi 3. Hii inaruhusu watu wengi zaidi kuomba mara nyingi. Ifuatayo ni baadhi ya mifano ya kuomba kupitia maandiko kulingana na mada. Unaweza kuomba kupitia vifungu vingine pia na kujumuisha masomo mengine katika wakati wako wa maombi. Tazama mwongozo wa kiongozi na maombi ya maombi ya kanisa ulimwenguni kwa mawazo ya maombi. Kuomba sawasawa na neno la Mungu, Yeremia 29 aya 11. Kwa kuwa nayajua mawazo ninayo wawazia ninyi, ya kuwapa tumaini siku zenu za mwisho. Maana nayajua mawazo ninayo wawazia ninyi. Bwana, tunajishughulisha sana na mawazo yetu wenyewe. Tunaomba utusamehe kwa tamaa, uchoyo na ubinafsi. Badala yake tuoneshe mipango yako. Elekeza macho yetu kuona mahitaji yanayotuzunguka. Fanya mikono na miguu yetu iwe tayari kutumika. Mawazo ya kuwapa tumaini siku za mwisho. Baba Mungu, mipango yetu ya kidunia itasambaratika na kubatilika, lakini mipango yako inadumu hata umilele. Asante kwamba kushindwa kwetu sio kwa kudumu. Tupe imani ya kuutazama ufalme wako leo. Ishi maisha yako ndani yetu. Mapendekezo ya maombi zaidi. Shukrani na sifa. Shukuruni kwa baraka mahususi na msifuni Mungu kwa wema wake. Kuungama. Tumia dakika chache kwa ajili ya maungamo binafsi na umshukuru Mungu kwa msamaha wake. Uongozi. Mwombe Mungu akupatie hekima kwa changamoto na maamuzi ya sasa. Kanisa letu. Ombea mahitaji ya kanisa katika ngazi ya majimbo na kanisa la ulimwengu.
Tazama karatasi nyingine yenye mahitaji. Mahitaji ya eneo mahalia. Ombea mahitaji ya sasa ya washiriki wa kanisa, familia na majirani. Sikiliza na uitike. Tumia muda kuisikiliza sauti ya Mungu na kuitikia kwa sifa na nyimbo. Mapendekezo ya nyimbo. Yote namtolea Yesu. Vitabu vikubwa nambari 332, vitabu vidogo nambari 122. Twae wangu uzima. Vitabu vikubwa nambari 163, vitabu vidogo nambari 146. Hii ni siku ya 7 katika mfululizo wa siku 10 za maombi. Mada ikisema mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Na kwa nukta hiyo ndio tunakuwa tumefikia tamati ya tafakari ya somo hili siku ya leo. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo idumu kuwa nasi sasa na hata milele. Amina.